Natumaini kwamba weekend ilikuwa bomba sana na ikawa asubuhi, majira ya mchana na sasa hivi ni majira ya fulani hivi ya jioni. Kikweli ni siku njema, Jumatatu nyingine ya Agosti 27, 2018. Karibu usiondoke kwenye alasiri yetu ya leo kwa sababu tuna jambo muhimu sana, na hili jambo tumelianza juma lililopita. Kikubwa ambacho tunakizungumza sasa, naweza nikasema sasa ndio tumeingia kwenye ile wiki nazungumzia wiki ya urithi wa Mtanzania. Hili tutazungumza sana kuhusiana na hili. Karibu sana. Kama ambavyo nimesema kwenye utangulizi pale ni kwamba tayari wiki ya urithi wa Mtanzania inanukia, inanukia. Itakuwa ni Jumamosi ya wiki hii. Na kikubwa ni kwamba itafanyika kule jijini Dodoma ambako itafuatiwa baadaye na mikoa mingine. Kuna mfano, kuna baada ya Dodoma kuna mkoa wa Mwanza, Arusha, pia visiwani Zanzibar. Kote huko kutakao ikishuhudiwa urithi uliotukuka wa Mtanzania. Sasa ni kwamba kuelekea mwezi huo wa urithi wa Mtanzania, sisi tumeshaanza safari na hata kwenye arasili hii vipindi mbalimbali kutoka Clouds Media Group tunaendelea kuambia. Umeshaona kwenye masuala yetu ya digital kule digitali picha mbalimbali ambazo zinapita kuhusiana na urithi huu. Sasa safari yetu ilikuwa ni kuangalia hazina ya kiutalii, utajiri tulionao katika desturi na mila, utamaduni na makabila mbalimbali. Na wiki iliyopita nakumbuka mwenzetu Mbwiga alikuwa akijaribu kupiga stori sana na wale watu wanaoenzi masuala haya walioko mitaani hapa hapa Dar es Salaam. Mbwiga alikuwa akikupa stori mbili tatu na akawa anapiga gumzo hili. Sasa ile ilikuwa ni wiki iliyopita. Wiki hii angalau kuweza kulienzi ili lengo mama la kuenzi na kunadi kiutalii hii hazina tulionayo ya utamaduni wetu katika juhudi za serikali na kukumbusha za kuongeza mazao ya utalii nchini. Tujikumbushe neno kutoka kwa mheshimiwa mwenye dhamana kwanza, alafu nje tuzungumze leo tumeona tuanzie eneo gani kwenye safari yetu.
Na juhudi za serikali za kuongeza wigo wa mazao ya utalii nchini, hususan kukuza matumizi endelevu ya malikale, kutangaza utamaduni, vyakula vya asili, mavazi ya asili, michezo ya jadi na kazi za sanaa mbalimbali. Aidha, tamasha litasaidia kukuza utalii wa ndani na kuongeza wastani wa watalii wa kimataifa kukaa nchini, yani length of stay, hatua itakayoleta matokeo chanya kwenye mapato yatokanayo na sekta ya utalii na malikale. Ndugu wanahabari, wadau wakuu na walengwa katika mwezi wa urithi wa Mtanzania ni pamoja na wananchi wote wa hapa nchini na wale waliopo ughaibuni, lakini pia wageni wanaotembelea nchi yetu ambao wanatoka kwenye mataifa mengine mbalimbali, wanaoishi hapa Tanzania na wale wanaokuja kwa ajili ya kutalii ama kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara. Vile vile tamasha litawashirikisha wadau wote wa utalii, utamaduni na malikale kutoka sekta binafsi, mashirika ya kimataifa, taasisi za serikali na zisizo za kiserikali, vyombo vya habari, taasisi za elimu na utafiti, tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Lengo letu lilikuwa ni kukumbusha kuhusiana na kile ambacho tutakuwa tukikizungumza hasa kwenye kuelekea kwenye wiki hii ya urithi wa Mtanzania. Sasa baada ya kuwa Mbwiga alikuwa anazungumza kidogo na watu walioko mitaani katika kuenzi mila za makabila mbalimbali. Leo Jumatatu tunaianza vizuri. Tuna kijana kama ambavyo Clouds Media tumekuwa tukizama, tuna kijana hapa mwenzetu, yeye ni mwanachuo, ni mwanafunzi wa chuo kikuu Cha Dar es Salaam UDSM, lakini pia ni kiongozi makamu kiongozi wa mradi wa Sauti ya Vijana SMG. Licha ya kofia hiyo, pia yeye ni anaongoza pia kule kwenye masuala ya wale wasomi wale wanaosoma masuala ya sayansi ya siasa. Sasa lazima nimkaribishe hapa Emmanuel Yohana. Karibu sana Yohana. Emmanuel.
Asante sana.
Wiki iliyopita uliniambia wakati tunaanza mchakato hapa tayari ulikuwa nchini Kenya.
Ndio.
Ulikuwa Nairobi kule katika mijadala ya vijana. Unaona wapi kwanza tukianza na hii Urithi Festival tangu ulipoisikia ukilinganisha na Kenya kule, wiki iliyopita ulikuwa Kenya kule?
Ya, cha kwanza napenda kupongeza hii. Ni jambo la msingi sana katika kurithi tamaduni wa nchi yetu. Kwa kweli kuna mambo mengi sana ambayo sisi wa Tanzania tunapaswa kuyarisi ambayo ndio hazina kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa sababu naamini maendeleo yanapatikana kwenye vitu vya asili, kwamba mnapovienzi kwamba kuna watu wanakuja kujifunza kujua kwamba nini kilitokea Tanzania nyuma. Kwa hiyo mimi napongeza sana hii hatua, ni hatua nzuri sana. Kwa kutengeneza connection hii na nilichojifunza Kenya, kwa kweli Kenya kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza, kwa maana ya kwamba utamaduni wa watu wa Kenya. Kwanza tukija tu kwenye chakula, kwa sababu tumefika pale mfumo wa chakula nikaona ni tofauti sana kidogo na Tanzania. Kwa maana kwamba wanathamini chakula chao kwamba cha asili ambacho tulikuwa tunakula, japokuwa sikujua majina, lakini wenzetu nimeona kwenye chakula kidogo wamejizatiti.
Cha asili.
Tulikuwa jaribu kuulizia baadhi ya vitu kwamba hiki chakula gani hiki, unaambiwa kwamba hiki ndio chakula ambacho kinaonyesha utamaduni wa Kenya. Unaambiwa sehemu yoyote ukienda hiki chakula huwezi kukikosa.
Ni utambulisho.
Ya, ni utambulisho kwamba hiki ndio chakula chao. Ya, na watu wengi wanakipenda kweli, unaona. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho nimejifunza, kumbe kuna chakula ambacho huku ni kama ya, kina thamani kinaeleza utambulisho wa Kenya.
Kina thamani, na kinaelezea utambulisho Lakini tofauti na chakula, Masai, kwa sababu tumekuwa tukiambiwa kwenye hili kongamano ambalo linakuja mwezi ujao, eneo lingine muhimu sana ni la makabila.
Ndio.
Tanzania tuna makabila zaidi ya 120. Wamasai wamebobea Kenya na Tanzania tupo. Vipi Wamasai ikoje sasa hivi?
Kwa hilo kulikuwa tunaongea kwa sababu Kenya ni baridi sana. Ni baridi sana. Kwa hiyo vijana wa Kenya walikuwa wanasema kwamba asilimia kubwa shuka za Kimasai zimetawala Kenya. Ni kwa maana ya kwamba ni ule utamaduni. Na nilichofurahia Kenya kwa sababu tulienda kufanya utalii kidogo Nairobi. Kufanya utalii kidogo Nairobi. Tumeshuhudia kuna vitu vingi vya asili ambavyo vinatengenezwa na Wamasai ambavyo vimetengenezewa, wametengwa kwenye eneo maalum na special kabisa. Tulifika mle tukaingia tukaangalia ile hazina ya utamaduni wa Kimasai ulivyokuwa umewekwa, umehifadhiwa kwenye sehemu ambayo ni safi sana na mazingira ni mazuri, unaona. Kwa hiyo nikajifunza kitu, kumbe nikawa na relate na mazingira, kwa mfano Mwenge pale kuna vinyago pale, nikawa nafikiria kwamba ingekuwa tena sisi kwamba hawa watu wangetengenezewa eneo zuri ambalo hili eneo lingekuwa ni kama ni eneo ni kivutio cha pia hata kama mtu aendi kununua, lakini pia kwenda kutembelea na kuona mazingira ya washuhudie namna gani vijana wanavyodumisha utamaduni wao.
Makumbusho ya Taifa ipo, makumbusho pale
Ya ipo, lakini hatuwezi tukaifanya kwamba iwe sehemu moja. Makumbusho ya Taifa ni sehemu ambayo kuna mambo mengi hapo, lakini pia hata tusiwekeze kwenye eneo moja. Lakini pia hata kama pale Mwenge kuna maeneo mazuri ambapo hawa watu wanaweza kutengenezwa mazingira mazuri ambayo yakaendelea kuitangaza Tanzania. Sio hicho tu, nilichojifunza kitu kingine kwenye Kenya kwamba ukifika Kenya kila mtu ni mhamasishaji wa utalii. Kwa maana kwamba sisi baada ya kumaliza kongamano vijana walituhamasisha sana kwenda kutalii maeneo ya makumbusho pale Nairobi. Kuna maeneo ambayo ni maeneo ya makumbusho Nairobi maalum special, ambayo kuna matukio mbalimbali yalifanyika ambapo tumepelekwa na sehemu zingine haikuwa bure, lazima tulipe hela.
maalum kabisa,
Kwa hiyo hawa vijana wanafanya hivi kwa maana wanajua kwamba wanaingizia taifa hela, kipato, lakini kile kipato kinawasaidia hata wao, unaona. Kwa hiyo nikajifunza kitu, nikasema kwamba Tanzania kwa kweli tuna Ya vijana kuitambua fursa, kwa sababu wao nilijaribu kuwauliza kwa nini mnakuwa hivi, kwa nini mnahamasisha sana utalii wakati nyinyi hamjaajiriwa kwenye kipengele hicho? Akasema hapana, tunapofanya hivi sisi pia huwa tuna magrupu ya ndani. Kuna watu ambao wanakaa vijijini hawajui maeneo mazuri ya utalii hapa Nairobi. Kwa hiyo wanajikusanya kama ni kundi la vijana watano, wakishajikusanya wanawahamasisha vijana ambao wako vijijini, wanawachukua wanakuja kuwatembeza kwenye maeneo ya utalii. Sasa hao vijana wanajifunza, wakishajifunza watarahisisha tena kutoa taarifa kwa wengine. Unajua historia inakusaidia sana kujua kwamba wewe umetoka wapi na unaelekea wapi. Kwa hiyo mimi nimeipenda sana hiyo, nadhani hata sisi vijana tuna haja ya kuitumia hiyo fursa kwamba hapa Dar es Salaam kuna maeneo mengi sana ya kufanya utalii ya utalii na tunapokea wageni kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo tuchukue hiyo fursa, hata kama kwa sababu watu wa kuwatembeza watalii hawezi kutosha, unaona, sisi wenyewe tunaweza tukachukua hiyo fursa tukajikusanya vijana tukawa tunawasaidia kuwatembeza. Kuna kwa mfano makumbusho, vijiji vya makumbusho pale. Unakuta vijana wengi tunapita pale lakini hatujui historia ya pale ikoje. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho mimi nimejifunza kwamba kuna haja.
Kuna haja hiyo, samahani. Pengine Urithi Festival unaona ni njia barabara ambayo itatufikisha huko tunakotamani, eh?
Yeah. Na mimi nadhani nitakuwa ni platform nzuri, na hasa kama wakiamua kuwahusisha vijana sana, kwa sababu vijana ndio tunasema damu zinachemka. Ni njia mojawapo nzuri sana na namshukuru kama waziri wa Maliasili amefanya kitu kizuri sana ambacho kitafungua sasa fursa kwa Watanzania wote, kwanza waweze kujua ni tamaduni gani ambazo zipo hapa Tanzania. Cha kwanza naomba hata wa concentrate sana kwenye kuonyesha maeneo maalum ambayo ni special kwa ajili ya kufanya utalii, ili hata kuwahamasia kwanza utalii wa ndani. Kuna watu ambao hawajui, mimi nakwambia kuna watu hapa Dar es Salaam hawajui kabisa kuna maeneo nyeti hapa muhimu ya kufanya utalii. Kuna historia nzuri sana kwa hapa Dar es Salaam ambazo zinapaswa kufanyia utalii. Kwa sasa mimi kitu ambacho nimekifurahia kwamba sasa tuwe na mazingira mazuri ya kutoa elimu, kwamba elimu itolewe kuhusu hayo mazingira, hayo maeneo nyeti ya utalii, ili hata watalii wa nje wanapokuja kututembelea kwenye familia zetu tuwe na uwezo wa kueleza maeneo ambayo ni nyeti kwa ajili ya kuongeza.
Lakini mwisho wa siku, Emmanuel, umekwenda Nairobi. Hivi wao wanasemaje kuhusu sisi?
Nairobi, jambo la kwanza, kwa kitu ambacho naweza nikakisema na pia inaweza kuwa ni salamu. Jambo la kwanza, vijana wa Nairobi, na sio Nairobi tu, kuna vijana tulikuwa na vijana pia wanatoka nani Malawi, kuna vijana wanatoka Rwanda, kuna vijana wa pale Kenya, kuna vijana tulikutana pamoja pale.
Wote mlikutana kwenye
Kwa hiyo jambo la kwanza wanatamani sana, wanapongeza sana kazi ya Mheshimiwa Rais Magufuli. I'm not campaigning, Mr. President, but I'm trying to acknowledge him for what I observed there. Kwamba wanasema kwamba ni mtu ambaye ni jasiri sana. Anasimamia tamaduni. Na kitu kingine alisema kwamba hata lugha
Mara nyingi kupenda kuongea Kiswahili.
Anaongea Kiswahili, kwa maana kwamba Kiswahili kinaanza kupata nguvu sasa kwenye East Africa. Lakini pia wanaonyesha kwamba sisi tuna uwezo wa kukifanya Kiswahili kikawa ni lugha ambayo ikai connect East Africa na tukasimama vizuri tu, ikawa kama ni nyenzo ya utalii, watu wakajifunza lugha ya Kiswahili.
Nitakuuliza moja la mwisho sababu muda wangu haunitoshi hapa Emmanuel. La mwisho tu kidogo kwa fupi, nitakuuliza kwa sababu ya taarifa hii, la mwisho la kumalizia. Tukiwa tunazungumza Afrika Mashariki, sasa hivi kuna swala ambalo limeibuka. Mfano Hussein kama atakuwa vizuri pale, mwanamuziki na mbunge wa jimbo la Kyadondo nchini Uganda, Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine, ambaye amekuwa akizuiliwa, ameachiliwa huru leo kwa dhamana na Mahakama Kuu mjini Gulu, kaskazini mwa nchi hiyo. Mbunge huyo amepewa dhamana pamoja na wabunge wengine watatu na watuhumiwa wengine 8 hivi. Leo hatua hii imefanyika. Washtakiwa wanadaiwa kuhusika katika kurushia mawe magari ya msafara wa Rais Yoweri Museveni wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo eneo la Arua. Kulikuwa na mtu anaitwa Kasiano Owadri alishinda ubunge Arua wiki kadhaa zilizopita. Ni miongoni mwa wabunge walioachiliwa kwa dhamana, lakini amezuiwa kuzuru eneo la ubunge leo kwa miezi mitatu bila idhini ya mahakama, na maombi ya dhamana ya washtakiwa wengine 21 walioshtakiwa pamoja na Bobi Yalitarajiwa kusikilizwa na mahakama baadaye leo. Hii ni taarifa ambayo kikweli iko leo, na swala la Bobi Wine limekuwa kubwa. Sasa kwa kukamilisha tu, umempongeza kabisa Mheshimiwa Rais, na wewe unaona kwenye chuo pale, naona jina la Emmanuel Yohana kwenye kitivo muhimu sana cha sayansi ya siasa.
Ndio. Yeah, ndio.
Hebu malizia kwa kifupi tu, maneno machache.
Cha kwanza sisi tuna kama vijana wa siasa tunalaani kwanza kitendo hicho kwa sababu ni moja kitu kinatia doa siasa za Afrika, kwa maana kwamba tunapokuwa na vijana ambao wanakuja kutaka mabadiliko katika maendeleo ya nchi zetu, tunapokuwa tunawekea vikwazo hivi, it means kwamba tunaanza kuharibu, tunaanza kuzuia hata vijana wengine ambao wana mitizamo hiyo. Kwa maana kwamba mimi kwa kweli limetugusa, nimejaribu kuwa nafuatilia watu mbalimbali wana comment, wanalaani sana kitendo hiki. Ni kitendo cha aibu kwanza kwenye Afrika na kinatia doa East Africa. Na mimi kitu ambacho ninaweza nikakisema tu kwamba ifike hatua sasa Rais Yoweri Museveni aone kwamba haki ya hawa watu ni ya msingi sana. Na pia Yoweri Museveni ni mtu ambaye ni mzalendo katika nchi yake, na pia anajua nchi yake inaenda vipi. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema kwamba cha msingi aendelee, asiliache sana jeshi la polisi likalijichukulia sheria mkononi, lakini pia azingatie sheria. Sheria ndio kitu kikubwa, kwa sababu kuna kitu ambacho tulijiuliza Afrika kwamba Afrika ni nchi tajiri sana, tajiri sana duniani, lakini tunaitwa third world country kwa sababu ya
Fikra
fikra zetu, kwamba sisi Afrika kama Afrika tuna rasilimali za kutosha, lakini fikra zetu hizi ndio zinazotufanya tatizo, na ndio hayo hayo ndio yanakuwa changamoto kwenye nani.
ndio tatizo. Inatokea kwa kina Bobi Wine. Bwana, naona una mengi tutakuja kuzungumza hapa. Hiyo swala la Bobi Wine nilikuwa najaribu kidogo tu kwa sababu umekuwa ukitembea maeneo hayo. Mimi nikushukuru sana, labda wakati mwingine tutakuwa tutaendelea na mjadala huu hasa wa urithi wetu hapa ndani kwetu, tuone tunafanya nini.
Yeah. Okay, sawa, nashukuru sana.
Mimi nikutakia wakati mwema, basi wakati mwingine tutaendeleza mijadala hii.
Nashukuru sana.
Asante kwa sasa hivi, twende kwenye burudani kidogo tupumzike, alafu tutarejea.
Ubarikiwe.